Sasa at least ungeenda huko nje, hata uende ununue huko nje.
Haikuwa ikuwe hivi. Haikuwa ikuwe hivi.
Wasichana wao ununuliwa by the way, unasikia?
Ona, cheki. Haikuwa ikuwe hivi.
Eh?
Ona, cheki, come.
Huh? Kukusikiza nini? You lying on me like all this while for 2 years.
Acha, cheki.
For 2 years.
Haikuwa.
Like you're not even ashamed of yourself.
Ah, cheki, sikiza.
Eh? Oh, hata usinishike, usinishike.
Nisikize sugar. Sugar, cheki.
Huh? Usinishike.
Sa, ona sugar.
What is your sugar? Me, oh, so mimi ni sukari, si ndio?
Ah ah. Sikia. Sometimes kusikia ni poa.
Ah, leave me alone.
Nisikize man.
Ah, niache.
Cheki. Ona.
Hapana, mimi sijui mamangu mzazi. Mimi niliambiwa huyo ndiye mama ambaye aliyenilea.
Aliyekulea. So wewe hujui mama mzazi wako completely kabisa.
Eh. Sijui mama mzazi, simjui kabisa.
Wewe mwenyewe unajua.
So huyo mwenye najua ndiye mamangu sasa.
Ninakuja juu wewe siku hizi umeamua ni kusikiza auntie, wewe unataka tu kuvuruga nyumba yenye mimi niliachiwa na mamangu.
Yes, because I trust her, because I trust her.
Okay, continue trusting her, but the house is mine, by the way.
Namtrust. Okay, we will see, we will see.
The house is mine.
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kito Smart KE TV and the team. Tunasemanga asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi na zaidi na zaidi kwa wale wote wanaendelea kutuwatch, wale wote wamesimama na sisi hata kama tumekuwa na mambo yenye yamekuwa yakitusumbua hapa na pale. I think you have been watching us since day one up to now. Kwa wale mostly wenye wamefuatilia episode, we say thank you. Tuna appreciate the team and also the family. Thank you Mr. Marcus, Nam TV, Mr. Otize. I'm appreciating these people for the clear camera and the clear voice. We say thank you and we appreciate wale madirectors wetu, tunasema asante. Wale pia wanaingilia kutusupport, kutukomendia, we say thank you, we appreciate kwa sababu kama sio nyinyi basi hatungekuwa hapa. Leo ni another day, tumeweza kupatana hapa cause mmekuwa mkiwatch mostly the previous video yenye ilitoka after this one. I don't know wataiweka saa ngapi, lakini mostly ile video imetoka after this one. Mambo yamekuwa yakiendelea between Maureen, Auntie Wanja, tulikuwa na mwingine anaita Mary, I think Mary and Mr. nani, huyu jamaa anajiita nani, Mr. Kim. Mambo yamekuwa mengi, tumekuwa tukisumbuana hapa hapa pale kwa sababu ya property. Na saizi nikiongea hivi, most of you have been expecting maybe kuona the Annstancia ama sio Annstancia, I don't know. So hii mambo ya mgogoro imekuwa mambo mengi, kuna vita baina ya hizi familia zote mbili. So I don't know hii mambo tutasort aje. Maureen ana complain, Annstancia ako hapa ana complain, na the auntie also complaining, Mary also complaining, and the other guy mwenye kichwa yake si mzuri, Kim ako pale. So imekuwa mambo mengi. I know most of you have been commenting, have been watching since day one up to now. Sitaki tuongee sana, tuko hapa na Annstancia. Karibu.
Thank you, thank you, thank you so much.
Jambo, welcome.
Thank you.
Tukuite nani? Maybe nimeongea jina yenye sio yako.
Kwa majina naitwa Anastasia.
Unaitwa Anastasia.
Yes.
Anastasia, unatokea maeneo ya wapi?
Naishi US, Texas, US.
Oh, umekuwa ukikaa US and now you are back.
Eh. Yes, I am back.
US mnatushindia nini huko Texas?
US. US ni hakuna mambo, ni kuko sawa. Biashara tu.
Nasikia Trump anafukuza Wakenya huko.
Ni mambo tu, ni mambo tu mingi mingi.
Sasa wewe umefukuzwa ama umekuja kwa uzuri?
Hapana, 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 sijafukuzwa.
Haujafukuzwa, umekuja kwa uzuri.
Eh, nimekuja kwa uzuri. Eh, yeah.
So tuko hapa na labda tuweze kuongeleshana nawe kidogo. Kuna mgogoro imekuwa hapa katikati, umenitafuta juzi jana nikakwambia kupatikana kwangu ni tatizo kidogo. So mambo yamekuwa mengi, tumekuwa tukiongea na wewe kwa simu juzi. Umekuja hapa, labda haswa ni nini kimekuleta?
Nimekuja hapa kusalimia familia yangu. And then kuna mambo zimekuwa zikiendelea kwa familia yetu, mambo mingi mingi. Si unajua tu familia lazima ikuwe na misunderstanding saa zingine hapa na pale.
Yeah.
Eh, that's why I'm here.
And Maureen was here. Do you know Maureen?
Yes.
Who is Maureen to you?
Maureen namjua kama my step sister.
Oh, your stepsister.
Yeah.
And this Anja, anaitwa Wanja ama Wanja, Auntie Wanja, ni nani?
Auntie Wanja. Auntie Wanja has been with me. Najua Auntie Wanja vizuri sana because she has with me, amekuwa akinisaidia wakati mwingine naishi kwake. She has been with me through this life. Yeah.
So swali, wewe nimekuuliza ni nini kimekuleta hapa haswa?
Sababu ya kukuja hapa nimekwambia nimekuja kusalimia familia yangu. Alafu tukisolve mambo zingine mingi mingi zenye zimekuwa zikihappen kwa familia yangu.
So mambo labda magani yenye ungependa to solve? Because Maureen was here, was complaining about the property, na nikasikia wewe ndo sijui step sister wa Wa Maureen, si ni kweli? Mimi ningependa tu kukuuliza, step sister inakuja aje haswa?
Step between me and Maureen.
Yeah.
Maureen, she's my step sister, like yeye mamangu, oh, mamangu aliolewa kwingine.
Kwa babake.
Kwa babake, yeah. Mamangu aliolewa kwa babake, so alikuja na mimi, yes. Like mamangu alikuja na mimi
Kwa baba yake.
Kwa baba yake.
So hata wewe mwenyewe ujielewi na unasema mamaka alioleka kwa. Swali lingine ningependa kuuliza. Hii baina ya hii mambo mnapigania, ni nini mnasumbuana nayo?
I've come to claim what is mine because Maureen anasema, amekuwa akisema that this property ni yake, but mimi najua mimi ni wa hiyo familia na najua hiyo property ni yangu.
Okay, unajua hii ndio kitu inawasumbua nyinyi. Hii property una complainia iko wapi?
Iko Ruiru.
Iko Ruiru.
Eh.
Maureen ndiye anakaa Ruiru.
Eh.
So you have been communicating with Maureen.
Yes.
Ni nini mmekuwa mkiongea na Maureen before?
Tumekuwa tukiongea na yeye nikimwambia atoke kwa hiyo nyumba because soon I'm coming to renovate him, to renovate it na ikuwe yangu. So Maureen amekuwa akicomplain akisema there is nothing mine there.
Who gave you the house?
My parents.
Your parents walikupea hiyo nyumba. So wewe unatoa Maureen kwa nyumba kama nani? Nini kinaonyesha labda hiyo nyumba ni yako? Sikuulizi kwa ubaya. Yaani unajua mtu ukiwa mahali lazima there's kitu inaonyeshanga. An example, hii simu ni yangu. Si ni kweli? Na ukiniuliza hii simu ulinunua wapi, naweza kupea receipt ya hii simu. An example, nini kinaonyesha you have to own that house or you own that house?
We nikuulize, kabla uniulize hizo maswali zote, umesikia mimi ni step sister wake, si ndio? Don't I have the right to claim what is mine?
So you are claiming or you are be given? Unajua kuna claiming and you are be given.
I'm claiming because I have been talking to my auntie na najua kuna documents.
Ah, huyu anja mmoja.
Eh, my auntie who has been with me through thick and thin.
Hii mambo yenu ni mengi, mnani unajiita nani?
Annstancia.
Annstancia. Hii mambo yenu ni mengi. Sababu wewe you come here to complain. Wewe mama yako ameoleka kwa hiyo familia. Si ni ukweli?
Mm.
Saa hizi wewe umetoka US, okay, nini kimekuleta? Umetoka US kwa sababu ya hiyo shughuli ama umekuja shughuli zingine kutoka US?
Nimekuja just because of the property of the share. I want to be given the shares.
Na si mkae chini wewe na Maureen muongee. Sasa Aya, what is the problem?
Si ati hatuwezi kaa chini tuongee, tunaweza kaa chini tuongee, but Maureen hataki kusikiza.
Maureen anasema wewe unamuongelesha vibaya. Wewe unamthreaten, unamtumia ma message, unampigia, unafanya aje?
Sijamuongelesha.
That is how it is.
It's because hataki kukaa chini na mimi to agree to solve hii problem vizuri, anataka tu kukaa tukae tukisumbuana.
Okay, kama ningependa, nani alikupea hiyo nyumba wewe?
Mzazi.
Mzazi alikupea?
Eh.
Baba yenu ako wapi?
Anaishi na mamangu mwenye amenilea.
Mamaka amekulea. Hapa ndo mimi sielewi. Mamako mwenye amekulea kivipi? Unajua kuna vitu zenye mimi sielewi. Mama yako ulisema step ulioleka babako, mama yako alioleka kwa hiyo familia ya kina Maureen. Saa hizi unanielezea mzazi mwenye alikulea. Yaani kivipi? Sio ndo mama alikuzaa?
Hapana, mimi sijui mamangu mzazi. Mimi niliambiwa huyo ndiye mama ambaye aliyenilea.
Aliyekulea.
Eh, sijui mama mzazi, Simjui kabisa.
So wewe hujui mama mzazi wako completely kabisa. Wewe mwenye unajua
So huyo mwenye najua ndiye mamangu sasa.
Huyu sasa mwenye alioleka kwa hii familia na akakuja na wewe.
Eh, mwenye Eh, akakuja na mimi.
Sasa wewe unajuaje huyu ni baba yako? Sababu hujui mama yako mzazi. How do you know?
Eh, najua,
Ama wewe unaleta hii relationship na baba?
Najua huyo ni babangu, I'm sure of that.
Lakini mama ndo hujui mama yako.
Mamangu ndo sijui, but naamini huyo ni mamangu juu ndiye amenilea na amekuwa na mimi na niliambiwa.
Mambo yenu ni Uliambiwa.
Eh, niliambiwa huyo ni mama yangu.
So in case ukuja useme hivi alafu upate kwamba huyu mzazi ama hii property ikose kukuja kwako ama venye unapigania hivi sana upate sio yako, what will you do?
Tuache kusema nipate juu I'm sure, I'm sure, I'm sure ni yangu.
You are sure ni Do you have any documents?
Yes, sina, lakini najua anti yangu kwanza hata ndiye amefanya nikuje juu naamini anti yangu sana, amekuwa na mimi na ameniambia kuna document.
Auntie ako nazo. So before hii mambo kuna mmepeleka maybe mahali popote kwa watu wengine wa kuangalia, ama tangu Maureen akuja hapa ndo hii kesi iko tu hapa, ama maybe mmepeleka kwa watu wa land na kutu...
Eh, iko tu hapa, hakuna pahali Hapana.
So ikishindikana ndo mjue penye mtapeleka.
Eh, ikishindikana hapa ndo tutajua pale tutapeleka.
So do this. Itabidi mimi nimekuitia Maureen sababu mimi siwezi sort mambo sijui. Itabidi mimi nimekufanyaje? Nimekuitia Maureen. Eh, wacha tu nimuitie Maureen waweze kuongeleshana cause sielewi venye iko. Direct tuko sawa? Tuko sawa? Kitu nikuitie Maureen cause mimi sijui mambo yenu cause mkiongea na Maureen lakini uache kutusi Maureen.
Sijamtusi, sikumtusi ni like
Kutulia ndio hiyo hapa. Eh, hello.
Hello.
Jambo Maureen.
Ah, poa.
Mnaendelea aje?
Naendelea vizuri.
Sasa hii mambo yako ulikuwa umeniambia Annstancia walikuwa wakakuja huko wakakufuruga, si ndio?
Mm.
Haya, mmeweza kupatana na Annstancia mwenyewe?
Mimi hatujapatana na yeye, walikuja tu hiyo siku, alafu si unajua nilikwambia naenda kwa ripoti. But sijaweza juu hata sina document.
Unaona hata juzi venye mambo yako ya document bado haijajulikana ziko wapi?
Tulijua na Niki mdako nazo lakini no, I don't have any money ya kujidefend hata.
So hata Oh, hazijapatikana?
Hawajarudisha bado.
Eh, hii mambo imekuwa mengi. Sasa uliniambia juzi, unaona hata juzi penye ulitoka saa Mary ama sijui ndo Mary sister yako. Alikuja akiwa amelewa sana na kuna mambo mengi aliweza kuongea. So sijajua itakuwa aje. Then additional to that, huyu step sister yako ako hapa.
Gani?
Huyu Annstancia, na uliniambia akikuja nikwambie ukuje mpatane na yeye muweze kuongeleshana. So ako hapa na pia anasema anataka mkuje hapa muongee. Ameniambia mambo mengi hapa na bado tunaongea na yeye, so nikaona nikuite, we save time. What do you think of that? Can you come then you talk to her?
Lazima tu nifike.
E, we kuja uone atasema aje, sababu ako hapa na she's claiming that penye tu ulikuwa unasema hivyo ndo mambo ananiambia hapa. So
Sasa ameamua aje anasema na nyumba yangu ama?
Anasema yeye anataka kurenovate nyumba. Hata ukiuliza ile swali anashtuka vibaya sana. Anasema anataka utoke haraka sana hiyo nyumba ifanyiwe renovation.
Yaani yenye kwani amesikia nyumba yangu ni mzee?
Sasa hivyo ndio anasema I don't know, anataka kuifanyia
Yeye anajuaje hiyo nyumba ni yake?
Sasa wacha akuje umuulize.
Yeye ako na proofs.
Ni asiniletee hiyo uzungu yake by the way.
Proofs. Wewe uko na proof? Uko na proof that that house is yours?
Wewe mwenyewe ulikuja, ulitoka huko place ulitoka, ulikuja na document.
Unajua
Ama ulikuja tu unakuja kuclaim nyumba yangu ndo yako.
Acha nikwambie. Unajua shida yako ni gani? Shida yako utakangi utaki like ukuje tukae chini tusikizane, kila mtu ana claim part yake.
Unajua nini? Ninakuja. Ninakuja juu wewe siku hizi umeamua ni kusikiza auntie, wewe unataka tu nyumba yenye mimi niliachiwa na mamangu.
Yes, because I trust her, because I trust her.
Okay, continue trusting her, but the house is mine by the way.
Namtrust. Okay, we will see, we will see.
The house is mine. Tunakuja kuongelelea juu nyumba ni yangu by the way.
Tutaona. Tutaona nyumba ni ya nani because that house is mine and I want you out of it as soon as possible.
Aya. All I know, all I know, you don't have any document. Even the auntie doesn't have any document. And I don't have any document.
Are you sure? Are you sure? Are you sure about that? Uko sure?
I'm very sure.
Okay, tutaona.
Niko sure. All this.
When are you coming?
Aya, Hii time yote mungekuwa mshaleta hizo document. Siku niambia ati nitoke na mdomo.
Anta, niko na document, niko na proof.
Babangu ndo alikuja aseme ukweli. Hakuna document niko nazo.
Okay, niko na document na naamini auntie amekuwa na mimi.
Yeah, auntie, I just been around the
So there is no way unaniambia sina document na niko na proof. We will see whose house is it. So wache kuongea mambo mingi mingi.
Okay. The best thing Maureen, kuliko muongelelee kwa simu hapa mnaweza kujipata in arguments, you just come. We are here and just come. Haizi kufanyia kitu tukiwa hapa. Just come muongee. Hata pia watu waone kama tutarekodi video pia watu waone hii mambo mnaweza sort aje kama sisters wawili.
Eh, kitu wacha nitakuja.
We come mkae chini muongee.
Aye.
Una kitu kinasumbua Annstancia, wewe mimi nakublame na kitu kimoja. Wewe uko na ile inaitwanga demandive way. You demand something. You yani unachipiga kifua, nataka.
Kulingana venye unaongea, you demand in a way that you yani unaitaka by force. 'Cause wewe umekuja hapo unasema lazima unataka hiyo nyumba.
Yeah, because it's mine, yes.
Unaitaka. Hatukatai because of yours. But we mungengoja muite wazazi. Baba yetu umesema ako Juja, si ndio?
Eh.
Juzi umetoka US ukakuja ukapea Mary pombe, si ndio? So ulipea Mary pombe akakuja atusi nani? Mary alikuja juzi kama amelewa sana, tulienda ukamnunulia kadoti. You know what you are doing?
Eh, najua. I knew, but me I didn't expect her to go and cause problem to other
Mary alikuja akasema, "Oh, Annstancia amenibuyia katoti." Akasema, "Oh, katoti nimekunywa." 'Cause yani the way you are una use njia za kuhurt the other lady. Before Mary akuje, mlienda huko na auntie yako. Mkamletea shida kabisa. Mkasijui mkamwambia je, why are you doing this? Kile kitu muitane kama familia, auntie akuje, mama akuje, baba akuje. You sit down and sort these issues.
Hakuna shida naleta, hata wao wana understand.
Wewe umeoleka?
Hapana.
Hujaoleka.
Sijaoleka.
So kaeni chini, hii mambo muongee kama watu wa familia. Kaeni chini mpangane. This is just nonsense bullshit mnapiga. Wasichana warembo, wewe ni mrembo, mwingine huyo Maureen ni mrembo, sijui huyu mwingine sijui nini na nini. Hii mambo mpigane hivi, mzee akuja aseme hakuna mtu ako na mali hapo. What will you do? Now you are at US Texas. Unapata pesa zako. Why don't you just to buy land yako, ujenge nyumba yako na ukae utulie, fighting for the properties of the parent? Haiwezi kusaidia. Wanasemanga mtegemea janduku yake ama mzazi wake hufa maskini.
Hapana, because mbona nani achukue hiyo mali na si yake?
Haya, it's upon you. Mimi hiyo mambo yenu siko.
She's my step sister. Mimi ndo nafaa nichukue hiyo mali.
I know. Wewe ulipewa.
Eh.
Unafaa, you demand, unafaa uchukue.
Eh, because niko na document, ni mali ya familia yangu.
Haya, ni mali ya familia yako, hatukatai, but know what you can do.
Eh.
Use a good way to demand the nini. Si kufanya tu mambo kwa sababu unafanya, sawa? Acha tu, labda uko na kitu kuongea kwa kamera, maybe uko na ujumbe yote unataka kutumanisha kwa Mary, kwa Maureen, auntie ama babako, any other person, unaweza angalia hiyo kamera, you give any information ama any ujumbe yote uko nayo ama kwa mtu yote mwenye anawatch wa familia.
Eh, mimi kitu naweza nataka kuambia Mary,
Maureen ama Mary?
Wote Mary, Maureen, sitaki hii ikuwe issue, family issue. Nataka tu tusolve hii mambo vizuri, tujue property ni ya nani. Mimi sitaki ugomvi, sitaki fight kwa familia. Nimekuja tu na uzuri, tujue shares zitapatiwa nani, tusolve hizi mambo and then I go back to my business. Mimi sina ugomvi na mtu yoyote na sitaki ugomvi na mtu yoyote. Yeah.
So shares zenye mnapigania ni nyumba tu ama kuna property zingine?
Mostly ni nyumba.
Nilisikia pia kuna gari ya KDF, sijui KDF ama K what hiyo Prado pia mnapigania.
Hiyo haiko sana, like mimi kitu nataka sana ni hiyo nyumba.
Wewe unajua the boyfriend to Maureen anajiita Kim?
Eh, namjua.
Unamjua, si ndio?
Eh.
Mnaongeanga na Kim? Kwa text tulisoma juzi unaongea na Kim kutoka kwa simu ya Kim.
Nimeongea na yeye tu juzi.
Mkaongea na yeye, si ndio?
Sikuwa naongea na yeye sana.
Hii mambo yenu ni mengi kusema tu ukweli. You need to sit down and hii mambo yenu ni mengi kabisa.
Si mengi, tukikaa chini tuongee, kama Maureen atakubali kunisikiza, kama Maureen atakubali kunisikiza ama tuta
Sasa wewe unataka kusikiza aje akubali kuacha hizo properties yenu?
Yes. Because I believe it's mine.
Na mama yako ndiye ameoleka kwa hiyo familia.
Eh.
Mimi siwezi, mimi naongea tu, siwezi jua mambo yenu iko aje.
Huwezi jua mambo za familia saa zingine zinakuanga ngumu.
So tukisema provide zile documents zenye unasema uko nazo, will you provide?
Yes.
Uko nazo?
Mm.
Hapa.
Ah ah. They have my auntie.
Ziko wapi? Auntie yako ndiye ako nazo?
Yes.
Maureen akikuja hapa pia uite huyo auntie yako akuja hapa. 'Cause Auntie yako ndiye anawakosanisha.
Eh, she will be here.
No any other person mwenye anawakosanisha nyinyi.
Siwezi kubali hiyo.
It's just your aunt.
Juu auntie yangu amekuwa na mimi. Huwezi niambia mambo mbaya kuhusu auntie yangu.
Mimi sijasema eti nasema mambo mbaya kuhusu auntie yako.
Sioni venye anatukosanisha hata.
But what I'm trying to say ni auntie yenu. Juzi amekuja akasema kila mtoto alipewa 10 million, 10 million, 10 million. Wewe uliona hiyo 10 million? Baba yenu aliacha 10 million, 10 million. Wewe uliona hiyo 10 million? Kuuliza tu swali. Uliona hiyo 10 million?
Hapana.
Hapana, si ndio? Document umeziona? Unaambiwa ni kuambia, unaambiwa hujaziona. Si ndio?
Lakini I trust her.
You trust her?
Yeah.
You trust your aunt?
Yes, very much. Very much.
Eh, hii mambo yenu ni mengi but it's okay.
Mimi sina lingine manze. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Kwa watu wote wa Kituo Smart KE TV team and the Kituo Smart KE TV family who have been there watching this, yeah, you have been there even mumesimama na sisi kwa muda mrefu sana, na hatuwezi sema you have been not there with us. You have been there with us for a long period of time, na Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi, kwa sababu nasema hivi, hii mambo imekuwa mengi, mzozo, mgogoro wa familia between hawa watu wawili. Wacha tungoje Maureen afike, and if you have something to comment, we comment pale utuambie hii mambo wana have kufanya aje, cause mambo imekuwa mengi. Wewe tu kama uko pale, hawa wasichana wafanya aje? Ila tupatane next time. Bye bye.